Katika taarifa zetu zijazo, tuangazie mengine. Kukithiri kwa visa vya uhalifu mitandaoni nchini kumezisukuma baadhi ya taasisi za elimu ya juu kuanzisha mafunzo maalum kwa vijana ili kupata ujuzi wa kukabili wahalifu mitandaoni, kulinda biashara pamoja na mali zao. Wadau wa elimu ya teknolojia wamesema sekta za kifedha na biashara ndizo ziko hatarini kudukuliwa, hali inayotatiza utendakazi wa sekta hizo muhimu. Wasomi sasa wanaitaka serikali kushirikiana na taasisi za elimu ili kueneza elimu ya teknolojia miongoni mwa vijana na kuimarisha usalama wa kidijitali nchini. Kauli hizi zilitolewa wakati wa hafla ya kuwatunuku vyeti wanafunzi waliohitimu mafunzo ya kukabili uhalifu wa mtandaoni katika chuo kikuu cha USIU hapa jijini Nairobi.
The highest shortage of skills in cybersecurity mostly is cloud and AI. That is the latest investments banks are making. So we need skills in that particular area. Risk management and data protection is another big area. A lot of banks are investing in data protection officers following the enactment of the data protection legislation.
As an industry, I think we are looking at an issue that we need to address beyond just the graduation. We have to go out and figure out how do we get all these organizations secured. Outside of banking sector, there are other industries that are struggling. When you think about ransomware, when you think about phishing, when you think about all these attacks, the industry is struggling.
But this program has benefited over 90 tertiary institutions in our country. We have youth who have come from all the 47 counties here to earn not just a skill, but also a pathway to employment.
Tuangazie mengine. Mwekezaji wa